Matukio ya kale ndiyo yatakayoamua kitakachonakiliwa na wanahistoria kuhusiana na eneo fulani na hata taarifa atakayosambaza binadamu kuhusu eneo lenyewe, kwani haya ndiyo malimwengu. Na katika mji mkuu wa Mombasa, historia bila shaka inaandikwa hapa na kutambulika kote duniani. Katika eneo la Changamwe kipo kitongoji duni kimoja pembezoni mwa bahari Hindi, kando ya eneo la Port Reitz, linalo jina la ajabu na linaloibua ucheshi, mtaa wa Dunga Unuse.
Hawa wazee wa Kitaita walikuwa wakitengeza tembo ilikuwa inaitwa matingasi. Hii tembo matingasi wakati wakitengeneza wale watu wakija kukunywa ile tembo ndio walikuwa wakisema, wakimwambia mao nduke nusu. Sasa hiyo nduke nusu hiyo ndio ikaenda mpaka mwisho ikabadilika ikawa Dunga Unuse.
Historia na jinsi ilivyopokea jina lenyewe bila shaka ni moja linalozidi kuhadithiwa kutoka wazee hadi vijana.
Mara kwa mara kwa likiregelewa. Nduke nusu, nduke nusu. Twenda wapi? Twenda kwa mao. Kifika kule dukwa nusu. Mama nipe nusu, mama nipe nusu.
Na biashara ya tembo iliyoongozwa sana na wanawake wa jamii ya Taita ilivyozidi kushika kasi miaka 70 na 80, nayo sifa ya eneo la Dunga Unuse ikaenea. Aidha, kwa watu wengi jina lenyewe husalia kutafsiriwa visivyo kama matusi, na kwa wengine husalia kuibua ucheshi tu.
Akitoka Ukambani tunamuelezea vile Kikamba vile nasema, ambia nigie ba nonungia.
Na wanacheka ama wanasema nini?
Wanacheka. Wanacheka maana yake wanasikia, wanaona maajabu.
Akitoka Kisumu akikuja hapa anashangaa, ang'o miyo jogi wacho na dungi kendo anuse, koro mano to tiende nang'o? Mimi naambia sababu mimi pia nimepata inadungwa na inanuswa. Sasa mimi pia nashangaa kwa nini inaitwa Dunga Unuse.
Sasa wengi ilikuwa kitafsiri vibaya, lakini kila ukija hapa sisi tunatafsiria mwanzo hilo jina pale lilitoka.
Na kila muda ulivyozidi kusonga, wanajamii ya Taita walihama kutoka hapa, lakini jina likasalia na kuganda na watu wa jamii nyinginezo kufika hapa. Aidha, walitufahamisha ugumu wa kuelezea familia zao wanakoishi.
Tukiandikia polisi, huyu mtu ametoka Dunga Unuse village, wanashangaa sana. Walikuwa kwanza wanaiandika vibaya, tunafuatilia, tuna correct.
Yule ambao mtu akielezewa maana hilo jina lilikuja ndo ana understand, oh, kumbe lilikuja hivi. Lakini mtu akiona anacheka mwanzo, hajasikia kitu kama Dunga Unuse.
Pembezoni mwa bahari Hindi, eneo la Port Reitz, ardhi wanamoishi jamii hii pia limesalia kuwa kaa la moto, wakazi hapa wakihofia kwamba huenda watafurushwa makwao.
Kuna watu maisha yao yamewabadilikia tokea wavunjwe pale na still bado hawana mahali pa kwenda. Kwa nini katika Changamwe constituency kuna masquatter wanaishi kwa nini? It's a big shame.
Serikali angalia maslahi yetu inakuwa vipi?
Na mimi nina imani karibuni mambo yatakuwa mazuri.
Licha ya changamoto zinazozidi kuwakumba wakazi hapa, bado hawajakata tamaa kuhakikisha kwamba wanalinda na kuhifadhi historia ya Dunga Unuse. Ni jina la kipekee ambalo huenda likaibua ucheshi. Aidha, kwa wakazi wa eneo hili la Dunga Unuse, jina lenyewe ni ishara kwamba hapa ni nyumbani. Shukri Wachu, K24, katika eneo la Dunga Unuse, Changamwe, kaunti ya Mombasa.